Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kutoa viwango vya ubora wa vilabu barani Afrika, huku viwango hivi vikitokana na mafanikio ya klabu kwenye ligi ya mabingwa ya CAF, lakini pia na kombe la shirikisho la CAF kwa msimu mitano iliyopita. Lakini licha ya kufungwa kwenye fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika, klabu ya Al Ahly hii inaendelea kusalia kileleni mwa viwango baada ya kutinga fainali 4 kati ya 5 zilizopita za CAF Champions League ikishinda mara mbili. Lakini pia bingwa wa mwaka huu Wydad Athletic Club ambao wamekuwa katika nafasi tatu za juu tangu mwaka 2017, wao wamekwea mpaka nafasi ya pili kwenye orodha hiyo, huku Esperance de Tunis wakikamilisha tatu bora. Mamelodi Sundowns ndio klabu ya juu kabisa kutoka Afrika Kusini baada ya kutinga robo fainali tatu mfululizo na nusu fainali mnamo 2018-19. Lakini pia Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs zipo nje ya kumi bora, lakini pia maharamia hao wamekwea mpaka nafasi ya 11 baada ya kutinga fainali ya CAF Confederation Cup kwa msimu huu, huku Chiefs wao wakiporomoka mpaka nafasi ya 18 baada ya kushindwa kufuzu michuano ya Afrika msimu uliopita. Sasa lacha nikupe orodha kamili ya viwango ambao shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kutoa. Namba 1 ni Al Ahly. Hii ni timu kutoka Misri ambayo ina pointi 1730 wakiwa pale nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni Wydad Casablanca kutoka Morocco wakiwa na pointi 1664. Namba 3 ni Esperance de Tunis kutoka Tunisia wakiwa na alama 1602, huku nafasi ya 4 wakiwa ni Raja Casablanca kutoka Morocco wakiwa na pointi 1584. RS Berkane kutoka Morocco wakiwa pia nao na pointi 1579, lakini namba 6 ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini wakiwa na pointi 1557. Namba 7 ni TP Mazembe kutoka DRC wakiwa na pointi 1548. Namba 8 ni Zamalek kutoka Misri wakiwa na pointi 1544. Namba 9 ni Pyramids kutoka Misri ambao nao hawa wana pointi 1528. Namba 10 ni Sahel Star kutoka Tunisia wakiwa na pointi 1512. Namba 11 ni Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini wao wakiwa na pointi 1510. Namba 12 ni Horoya AC kutoka Guinea ambao hawa wana pointi 1503. Namba 13 ni Petro de Luanda kutoka Angola wakiwa na pointi 1503. Namba 14 klabu pekee kutoka Tanzania Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, hawa wakiwa na pointi 1492. Lakini namba 15 ni Entebbe Setif kutoka Algeria wakiwa na pointi 1490. CR Belouizdad kutoka Algeria wakiwa na pointi 1487, huku namba 17 ni JS Kabylie kutoka Algeria wakiwa na pointi 1486. Namba 18 ni Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini wakiwa na pointi 1479 na namba 19 ni Al Hilal kutoka Sudani wakiwa na pointi 1878, huku anayefunga dimba namba 20 ni Al Masry kutoka Misri akiwa na pointi 1470. Kama ambavyo umeweza kusikia kuhusiana na viwango hivyo vya CAF, unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini kuelekea msimu ujao, maandalizi yaweje kwa vilabu ambavyo vipo Tanzania. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.